Tunazindua rasmi ushirikiano wetu wa EFM Football Club na Watercom, lakini pili tunaboresha uhusiano wetu wa Watercom na timu yetu ya EFM Jogging. Kama mnavyojua, tumefanya kazi na Watercom kwa takriban miaka 4 sasa hivi tukiwa na timu yetu ya EFM Jogging. Watercom walikuwa ndo wadhamini wakuu wa EFM Jogging kwa miaka 4 mfululizo, na walikuwa wakiwekeza shilingi milioni 15 kila mwezi kwa ajili ya timu ya jogging. Hizo hela zilikuwa zinaenda kwenye vifaa, kwenye refreshments. Kama mnavyojua kwamba EFM Jogging wanafanya mazoezi kila siku, lakini pia travel allowance na accommodation. EFM Jogging nafikiri ni moja ya vilabu kama sio kilabu namba 1 kwa kusafiri. Wanasafiri almost kila weekend, wana matukio kila weekend. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watercom kwa kudhamini timu yetu ya jogging kwa miaka 4 mfululizo. Na siku ya leo tuna sign mkataba mpya kati ya Watercom na EFM Jogging. Wamepandisha udhamini wao na sasa hivi watawekeza milioni 38 kila mwezi kwa ajili ya EFM Jogging. Na ukipiga mahesabu hapo Maziku kwa haraka haraka, hizo ni milioni kama 400 na sababu kwa miezi 10 si mia, itakuwa 380.
Ndio.
Ukiweka na 76 hapo ni 400 na kama 50 hivi. Kwa hiyo hizo hela ndo zinaenda kusupport activities za EFM Jogging. Sisi kama EFM na TVE, hii ni furaha kubwa kwa sababu moja ya connection zetu kati ya kituo au vituo vyetu cha TV na redio na wanaotusikiliza ni EFM Jogging.
Kabisa.
Mnajua wote kwamba EFM Jogging sio maalum kwa wafanyakazi wa EFM. Hapana. Yoyote mpenzi wa EFM na TVE anakaribishwa kujiunga na EFM Jogging.